Ufunguzi wa masomo, mashule, mahospitali. Hakuna kitu kitafanyika kama hatukutia saini kikubaliwe na kuona kwamba kila kitu kinatembea vizuri. Ni lile kazi tunafanya kwa shirika. Wengi wako hawafahamu shirika letu. Kwa sasa shirika letu ni kubwa la CEPAC. Tuna makanisa zaidi ya 1310 na kanisa ndogo lina watu 500 na jengo la kudumu, na karibuni milioni 4 ya watu sasa. Tuna hospitali 4 kubwa, na kwa 2019 tulikuwa 18, tulikuwa tumepata Nobel Prize. Hospitali ya Panzi, tuna mashule zaidi ya 2000 primary and secondary school na miradi mbalimbali ambayo Bwana ametuwezesha. Sina muda, tugomboe muda, tuingie katika neno la Mungu. Haleluya. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Hebu tuangalie Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo Mtakatifu. Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo Mtakatifu. Tufungule sura yake ya pili na tuangalie mshairi wa kwanza na mshairi wa pili. Sijui kama Kiswahili changu kinaeleweka. Hiyo screen inatumika? Wametupa zaidi tupa Kiswahili. Ni ya video tu haitumike kwa. Haya, hebu simama kwa miguu miwili nafasi ulipo. Tutasoma sote, kila mtu asome kwa lugha yake. Matthew chapter 2 verse 1 to 2. Kila mtu asome lugha yenye iko nayo. Ukiwa na Kiswahili soma kwa Kiswahili. Ukiwa na Kiingereza soma kwa Kiingereza. Ukiwa na Kifaransa soma kwa Kifaransa. 1, 2, 3. Yesu alipozaliwa katika Bethlehem ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama, mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu, wakasema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliona nyota yake mashariki, nasi tumefika kumsujudia. Hebu mshangilie Bwana Yesu. After Jesus was born in Bethlehem in Judea, during the time of the King Herod, Magi from the east come to Jerusalem and asked, where is one who has been born King of Jews? We saw his star in the east and have come to worship. Hebu tuketi. Haleluya. Mama, nashukuru sababu nimelala vizuri, na asante kunipokea na kunipa chakula. Unajua mhubiri wa njala kwake na upako, sababu roho yupo ndani ya mwili na inahitaji mwili uwe na nguvu kusudi itumike. Na mimi katika maisha yangu nimekataa kabisa ile injili ya kutesana. Hapana injili ya mateso, nasema injili ya, inaeleweka hilo neno? Injili ya kutesana nimeikataa katika jina la Yesu. Kristo amekuja ili tuwe na uzima na tuwe nao tele.
Sasa madhabahu yako nitatembea tembea. Haleluya. Kwa leo ninataka nianze na somo kama kiingilio. Somo ambalo linasema juu ya nyota. Sema nyota. Sema star. Kwa nabike kamata, tunataka ingia kwenye somo. Uko nyuma mnanifuata vizuri? Ikiwa mnanifuata mnipepee jamani. Kila mtu ana nyota yake. Nyota yangu ni nyota yangu. Inanifaa, inanitosha kwa maendeleo yangu, inanitofautisha na jamaa hapa. Ni nyota yangu, naye ana nyota yake, inamfaa, inamtosha. Huwezi kuibadilisha, sababu akitoa, akiwapa, Baba yetu hageuki. Bwana Yesu asifiwe. Kitu kilichoonekana cha kwanza Yesu alipozaliwa imeitwa nyota. Biblia inasema Wamajusi wakaiona nyota yake katika mashariki. Haleluya. Ishara ya kwanza, alama ya kwanza, kitu cha kwanza kilichodhihirika kushuhudia kwamba Kristo amezaliwa ilikuwa nyota. Inamaanisha kila mtu anapozaliwa Mungu humpa nyota. Haleluya. Asubuhi ya leo niko hapa kutangaza neema ya nyota yako kung'aa tena katika jina la Yesu, ili ufanyike jinsi Mungu alihitaji katika ukuu wake. Bwana Yesu asifiwe. Nyota ni nini? Andika moja. Kulingana na kitabu cha Mwanzo sura 1 mstari wa 14. Mwanzo sura 1 mstari wa 14. Biblia inasema Genesis chapter 1 verse 14. Mwanzo inasema nyota ni mojawapo ya mianga ambayo Mungu ameumba kutofautisha usiku na mchana, nyakati na majira. Haleluya. Nyota ni mojawapo ya mianga ambayo Mungu ameumba kutofautisha usiku na mchana, nyakati na majira. Ni kusema kitu ambacho kinafanyaka majira ibadilike ni nyota. Nyota ikiwaka, usiku unatoka, mchana unafika. Mtu aliyeishi katika giza, mtu ambaye hakuwahi kuonekana, nyota ikiwaka anatoka katika giza, watu wanamuona. Bwana Yesu asifiwe. Niko natangaza, Mungu awashe nyota yako, giza lililokufunika liondolewe, ili wasiokuona wapate kukuona. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mtu anaweza tembea na hawamuoni, na watakuuliza wewe nani, lakini kuna mtu akipita, ninakwambia tutakuwa kanisani na tunajua fulani anapita. Bwana Yesu asifiwe. Tu sehemu ya pili, nyota ni nini? Nyota anaweza kuwa mtu, ama nyota ni mtu.
Ninyi Waingereza mnaijua vizuri, sababu mtu akiwaka mnamtaka huyo ni star. Sikia, ukisoma kitabu cha Numbers chapter 24:17, yaani Numbers, Hesabu 24:17, Biblia inasema hivi: nimemuona lakini si sasa, nimemtazama lakini si karibu. Nyota itatokea katika nyumba ya Yakobo. Haleluya! Hapa Biblia haisemi juu ya mianga, lakini inaleta unabii juu ya mtu Kristo atakayezaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Mtu nyota atakayezaliwa. Isitoshe, kwa kitabu cha Mwanzo, Yusufu anamwambia baba yake Yakobo, anamwambia baba, nimelota ya kama jua, mwezi na nyota 11 ziko zinanisujudia. Baba yake kama mzee wa hekima anaelewa kwamba mtoto haseme juu ya mianga, lakini anasema juu ya watu. Babake anamwambia mtoto, unataka kumaanisha kwamba mama yako na mimi na ndugu zako kweli tutakuinamia? Sababu alijua kwamba mtu ni nyota. Haleluya! Bwana akutengeneze nyota katika jina la Yesu. Unajua pana mtu nyota aliyetoka Rwanda alitembelea hapa, aliitwa Israeli Mbonyi, na kuambia hakuna asiyejua lile habari. Mtu anaweza kuwa nyota. Haleluya! Tatizo tuko nalo kwa Afrika, tatizo la mazingira ya Afrika ni kwamba pana roho inatawala. Kwetu tunaita roho ya mapondo. Basi anaelewa mapondo ni kusema nini? Crab. Do you know a crab? Is a small animal with many, many legs, and he has two legs like this. Kupense ndio nini mwanglais? Uingereza. Pense. Sting. Okay. Iko na two stings. Crab. Hizi roho za crab kwetu tunasema za mapondo zinatawala. Sikia, hazitakake kuona nyota. Sikia, ukikamata crab, hizo makrab unazitia kwenye beseni, mnaita beseni, kwenye beseni, kamata makrabe tia. Mimi nakwambia utatoka hapa utafika mpaka Mombasa na unarudi, hakuna hata krabe moja itatoka. Sababu gani? Krabe yenye itatoka ingine inapiga pesa, shuka pa kwetu hatutambukake miaka 50. Sote tunakufaka na miaka 50. Wewe unataka tambusha 50, shuka kwenda mkaburi kwa baba wetu waliendaka, shuka. Ingine krabe inataka kupanda juu, banapiga string, just string. Paf, shuka. Kwetu tunamalizaka masomo lakini hatupatake kazi. Wewe unataka pata kazi, shuka. Tutabakia bila kazi. Ingine inataka toka, nakata pesa, string, shuka. Kwetu tukiolewa hatuzalake watoto, tutakufashie wote watasa. Shuka. Hii inatesa watu kwa Afrika. Niko nasema kila roho ya crab inayopana maisha yako iachilie asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Leo funguliwe katika zile roho. Ikiwa roho kutoka kwa washangazi, ikiwa roho kutoka kwa wajomba, ikiwa roho kutoka familia, ikiwa roho kutoka mtaani, nasema iachilie maisha yako katika jina la Yesu. Unajua Waafrika Wanapenda sana kukula nyota za watu sana. Sikia, Mungu akiwapatia mtu nyota iko bridge, mukimkula munabakia maskini hadi gisi Yesu atakaporudi. Nimewahi kuona jamaa, familia ambayo mtu anakufa, familia mzima inakutanana, wanakosa kueneza pesa ya kuuza jeneza. Sio kama Kiswahili kinaeleweka. Pesa inakosekana sababu walikulaka nyota yao, wakipiga string shuka. Bwana atusaidie. Mtu anaweza kuwa nyota. Kitu cha tatu, nyota ni nini? Nyota is a talent or the gift. Talent and the gift. Kwa Kiswahili tunasema, kwa Français tunasema ce sont des talents et des dons. Les dons, prends le microphone. Kamata, si micro hiyo, haisemi. Oh, kamata micro ni micro. Fanya hurry up please.
Break.
Tu m'interprètes en anglais.
Hallelujah.
J'étais en train de dire que
I was saying
l'étoile peut être le don, ou l'étoile peut être le don et les caps, disons, les talents et les dons.
the star can be the talent and the God-given.
Les talents sont des capacités naturelles
The talent, their capacity, the intellectual capacity.
et des dons sont des capacités spirituelles.
And the God-given are the spiritual capacity.
Est-ce que mnaelewa hapo?
Do you understand?
Okay. Kuna kuwa na talanta na kuna kuwa na gift. Talanta ni zile uwezo ambazo kila mtu, everyone is able to do easily in his flesh, in his body, katika mwili wake. Lakini don ni kapasite za kiroho ambazo Mungu anatupatia. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, sitasahau, nimewahi kusoma mimi na mtu mwenye na talent ya kujua kusema. Anajua fanya nini? Kusema. Iko na ile tunaitaka rhetoric. Yule jamaa tulikuwa mkatri Bwindi, banatupatia intero ya geography, tafadhali devoir homework ya geography, tukaenda kufanya naye. Yeye hakutafuta, sisi tukaenda tafuta, tukaleta vya mzuri. Asubuhi kabla tuingie class, tunaanza angalia vile kila mtu alifanya. Ni tabia ya wanafunzi. Sikia, alikuwa na talanta ya kujua kusema, akatuconvince, akatuconvaincre, akatuelewesha kwamba yake ndio ya mzuri, yetu ni makosa. Asubuhi 5 minutes before to enter, tukakamata vyake tukaandika, yeye akakamata yetu. Tunaingia, mwalimu anasahihisha, sisi wote 0, yeye mwenyewe 6 to 10. Bwana tusaidie. Sababu gani? Alikuwa tu na tala ya kujua kusema. Kuna watu wako na tala katika dunia ya kabumbu. Kuna mmoja anatawala siku anaita Lionel Messi. That man, he knows to play football. Mimi nakuambia iko star. Akiingia hapa, sina muda ya kuuliza bishop, directement nikamwona tu kule mlango anaingia. Nina muombea hapa na sijamaliza mahubiri, anakuwa president wa ndio mnabaitaka banani bale balaiki. Tunamwombea president juu akitoa cha kumi, akitoa fungo la kumi, kuko pepo itatoka hapa bila maombi.
Bila maombi inaangalia ile fungo ya 10. Tunatangazia hii eneo kwamba tunahama. Kanisa linahama. Sababu kuko mtu aliye na talanta aliyeingia. Niko nasema Mungu achipue vipaji vilivyo ndani mwako katika jina la Yesu. Aliyetengeneza Waisraeli Mbonyi, aliyetengeneza wakina Koffi Olomide, aliyetengeneza wakina Reinhard Bonnke, hakutengeneze. Receive it katika jina la Yesu. Hakutengeneze, awashe nyota yako. Utakufa ujulikane Nairobi. Kuna majina tukisema jinajulikana. Nikisema Ruto, nani hamjui? Kwa majina nikisema unazijua. Na wewe jina lako nani anaijua? Botuache Nairobi, mwa hii area tu hapa ya. Nani anaijua? Tatizo iko nyota. Haleluya. Nyota ikiwaka yenyewe itafanya evangelization. Niko natangaza nyota ya kanisa iwake, ili kila aliye mbali aje kutazama nyota hii. Haleluya. Mungu apandishe utukufu wa madhabahu haya. Haya ya. Sikia, tumemshimika Askofu Kaino, tumemshimika na kutangaza awe nyota katika area hii. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tukipata tu talanta moja inatosha. Hata kupiga tu kibudi. Kuna mtu akipata tu talanta ya kupiga kibudi inatosha kuleta watu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema nyota ni mwanga, nyota ni mtu, nyota ni talanta na gift. Umeelewa? Niingie sasa katika somo. Acha nikuzungumzie juu ya faida ya nyota. Faida ya nyota. Biblia inasema Wamajusi walipoona nyota wakatoka mashariki wakakuja Yerusalemu kutazama lile nyota. Kitu cha kwanza, Matthew chapter 2 verse 2 inasema wakauliza, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa nini? Wa Wayahudi. Sikia, when our star shine, the star brings us a new name. Nyota linatupatiaka jina kubwa, jina jipya. Nyota ikiwaka, ya Yesu ilipowaka akaitwa mfalme wa Wayahudi. Haleluya. Jina la maana, jina njoo mtu. Bwana Yesu asifiwe. Ukifika Bukavu, ungali tunapita kwa immigration, niko pastor wa mji, wewe wakikufunga sema tu niko mgeni wa mchungaji Batu, unasema tu password inatosha. Migration wanasema wende, hatutaki maneno, uko mtu wa nyota. Haleluya. Jina. Yesu akapata jina, jina la heshima, mfalme wa Wayahudi. Tangu mwanzo hadi hapo ndio Biblia inamuita mfalme wa Wayahudi. Hakuna katika unabii walipotabiri, cha kwanza walitabiri ni hapo, a new name. Haleluya. Mungu akupe jina mpya katika jina la Yesu. Asiye na jina, Mungu akupatie jina. Kama familia yenu haina jina, Bwana akupe jina ya kuvusha familia yenu, jina bridge. Haleluya. Nyota ikiwaka inatupatiaka jina mpya. Wewe ambao ulikuwa unaitwa bachelor, unaitwa unmarried. Wewe ambao ulikuwa unaitwa maskini, Unaitwa tajiri. Wewe ambaye ulikuwa unaitwa mgonjwa, unaitwa aliye na afya. Wewe ambaye ulikuwa unaitwa milango imefungwa, unaitwa milango imefunguliwa. Wewe ambaye ulikuwa unaitwa mwanafunzi, unaitiwa teacher of the university, professor. Jina. Kitu cha pili, nyota ikiwaka inatupatiaka new connection, uhusiano mpya, inatupatiaka watu wa maana katika maisha. Biblia inasema when the star shine, the Magi came to the east from the east and they came to see huyu ambaye alizaliwa. Haleluya! Sikia, nyota ya Yesu ilimkokotea watu wapi? Tena hapana kila mtu. Nifuate vizuri. Wamajusi walikuwa watu wenye elimu ya juu na watu wenye nguvu, sababu walikuwa na uwezo ya kugonga kumlango ya rais bila ile mnayoitwa hapa appointment. Biblia inasema walipofika kwa Herode hawakuandika rendezvous, milango ikafunguka. Sijui kama unaelewa. Acha nitie mikrofoni yangu hivi niseme. Nani katika nchi ya Kenya mwenyeko na uwezo ya kwenda kwa rais bila appointment na mlango wamfungulie mlango? Akose Uhuru peke yake. Hata yule hapana, akose aliyeacha madaraka. Unasikia kwenye wamajusi walikuwa watu wa juu sana, connection ya juu sana. Sikia, niko na shangaa, utakuta mtu iko na telefoni lakini hakuna mtu ataita. Telefoni yako haujaitaka hata mtu wa Juja haumjui, mtu wa Kisumu haumjui, mtu wa Eldoret haumjui. Sasa wewe unajua hata wa Eldoret, wa Bukavu utamjuaje? Wa Kongo, wa South Africa utamjuaje? Sikia, niko nasema nyota yako iwake, Mungu akupe mtu katika jina la Yesu, akupe connection, connection mpya. Unajua kupata mtu ni kupona, kupata mtu ni baraka. Mtu haiko mkoshi, mtu haiko bahati mbaya. Tatizo letu sisi tunapendeleaka tu kuona mambo madhaifu ya watu, na tuko na madokteri mu madhaifuloji, yaani watu wa kuona mabaya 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 mabaya. Kila mtu ana udhaifu na kila mtu ana nguvu zake. Sasa ukitaka kuishi na mtu usiangalie udhaifu, sababu Mungu alisharegrete. Jua ninaliumbaka mtu. Najua nakwambia itafuteni sana tena kwa bidii kuwa na amani na watu. Sasa yeye anaregrete, kisha nakwambia ishi na watu yote. Bwana atusaidie. Yaani wewe ukamate tu ile mazuri, ukakuwa na kapasite ya mazuri ya huyu ya huyu ya huyu ya huyu ya huyu ya huyu ya huyu, unachanga, unakuwa milionea, unapanda juu. Bwana Yesu asifiwe. Hawatupake mtu, lakini wanachungaka mtu. Bwana Yesu asifiwe. Imeandikwa tumpate mtu kama na huyu wapi, ambaye ndani mwake muna nini? Muna Roho Mtakatifu. Hakukuwa anajua kusema Kimisri. Lugha ya Kimisri ilikuwa udhaifu, lakini nguvu zake ilikuwa Roho. Juu yeye alikuwa Mwebrania, alikuwa ngali refugee, hajue kusema Kiingereza, hajue kusema Kikuyu, Lakini alikuwa na Roho Mtakatifu. Hebu kama kwa mtu anasikia pale aseme amina. Mtu kilema huyu mwenye banabomola dari banamshusha kwa Yesu wampone. Walimshusha sababu alikuwa na watu. Asingelikuwa na watu asingelipata wa kumshusha. Bwana Yesu asifiwe. Sasa napona juu niko na wewe. Basi ndalala njala na wewe huko. Ayetu. One si yasho ya upako ya chai na nani nilikunywa asubuhi kwa inatoka. Sababu nina mtu. Bwana Yesu asifiwe. Nyota ikiwaka inatupatia connection. Unajua tatizo letu liko wapi? Ukisoma tu Chronicles 20:20 wa Mambo ya Nyakati 20:20-20, Biblia inasema muamini Mungu mupate kuzibitika, na muamini manabii wake mupate kufanya nini? Mupate kuprospere, kufanikiwa. Tunaweza soma hiyo verse. Can you read for us? 2 Numbers 20:20. Fanya haraka nizogee. Chronic, 2 Chronicles please. Mambo ya Nyakati wa pili
20:20.
20:20. Anzia ku B, B ya B. Part B. Tugomboe muda.
Mambo ya Nyakati wa Pili 20 mstari wake wa 20.
Ndio. Ndio.
Wakaamka asubuhi na mapema, wakakwenda katika jangwa la
Ehe. Ndio.
Tekoa.
Ndio.
Nao wakati walipotoka,
Na wakati walipotoka
Yosafati akasimama akasema, munisikie ee Yuda,
akasema, munisikie watu wa LPMC,
nanyi wenyeji wa Yerusalema,
nani wenyeji wa Nairobi,
Mwaminini Bwana.
muaminini Bwana, ndio
Mungu wenu hivi atawasimamisha
hivi atawasimamisha, atawafanya kuwa imara.
ninyi imara. Mwamini manabii wake,
Naamini manabii wake.
hivi mtasitawi. Ni neno la Bwana.
Haleluya! Sikia, amini Mungu utathibitishwa, utatiwa kuwa imara, lakini hautaendelea. Kusudi uendelee, inahitaji kusikia kinywa cha manabii.
Amen.
Baraka, prosperity iko katika kinywa cha manabii. Biblia inasema tutakalo lifunga duniani mbingu litafungwa, na lile tutakalo lifungua duniani itafunguliwa. Unajua kuna watu wanashindwa kufanikiwa maisha sababu tu ya kutokuelewa kama mtu anaweza kuwa nyota. Kwetu tunasemaka hivi, kunja miguu wa kunyangule. Ila Kiswahili kinaeleweka. Kunja miguu wa kuinue. Sikia, unataka enda kazini na umechelewa. Mtoto unamnyangua, unamtia juu. Sasa unataka kumshusha, anakunja mguu. Unamtia kwa kiti tena anakunja miguu. Utamtia kwa kiti? Haujajaribiwa. Hautaanza negotiation. Hautaanza pardon bebe, pardon mtoto wangu. Samahani, samahani. Nyosha miguu. Tena unataka tena anakunja miguu. Sikia, kadiri mtoto anapokunja miguu, kadiri wanamkamata muda mrefu. Akinyoosha miguu, kwetu tunasema unamterekeza, unamtia chini.
Jogoo mbili haziwaki katika nyumba moja. Watu walio na akili wanajuaka baba amesema, kiongozi amesema, bishop amesema, tutakunja miguu tupate tena kuprospea. Haleluya. Nyenyekeeni chini ya miguu. Ajinyenyekezaye atapandishwa, na yule ajikwezaye atashushwa. Unajua, Mungu awasaidie mjue kumnyangua askofu wenu, sababu akikuwa archbishop na wewe unapanda unakuwa na wewe bishop. Hata kuwa bishop na kuwa archbishop, angali kunakosekana mabishop sababu hamjajua kumnyangua. Mkimtia juu mnakuwa mabishop, na pale kwenye kuwa kwa upasta mwalikuwa chini naye anazogea, asiyekuwa na jina naye anakuwa pasta. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtu kumpata mtu, nyota inatupatia watu wapya. Jambo la tatu, kitu cha tatu ambacho nyota inatuletea, nyota inatuletea heshima. Honor. In English is honor. Honor. Honor is honor. Honor. Hallelujah. Biblia inasema Wamajusi walipofika wakamuona Kristo wakamsujudia. Sikia, kusujudu ni kuabudu, na maabudu ndio level ya mwisho, ndio ngazi ya mwisho katika heshima. Ndio maana Mungu anasema tusiabudu kitu chochote kile isipokuwa yeye peke yake. Kwetu kuna mfalme alipotawala walimuita Mobutu, akataka aabudiwe. Watu wakaanza kuimbia wimbo Elombe sese tokolanda na picha yake ya na wanaanza kupitisha mawingu wingu.
Elombe sesi.
Mungu akasema ambo na wewe unakuwa wa kuabudiwa. Mungu akamshusha. Sikia, nyota ikiwaka heshima inaongezeka. Niko nasema Mungu akupe heshima katika jina la Yesu. Aliyepoteza heshima baada ya kufuata neno hili, Mungu atengeneze heshima yako. Hata umezalia kwenu, Mungu atengeneze heshima. Pale ambako ulitupa ukaacha, Mungu akunyanyue, akusimamishe tena upate heshima. Bwana Yesu asifiwe. Heshima. Jambo la nne, nyota ikiwaka inatukokotea pesa au mali na mafanikio. Wealth and prosperity. Bwana Yesu asifiwe. Walipokuja hawakuja mikono mitupu. Biblia inasema Wamajusi walipokuja wakakuja na tunu na uvumba na manemane na dhahabu. Yesu aligusa dhahabu angali mtoto mdogo. A very little baby. Sisi tuulize habari ya dhahabu. Ukalokota tu jiwe hata yapata hapa ya dhahabu, unaimba ufurahi, moyo wangu heri nyingi umepata. Hadi kizazi cha nne kitakufa kiko kinatabasamu sababu umepata dhahabu. Sasa Yesu alipewa dhahabu Nyota yake imewaka. Nyota ikiwaka, pesa inatufuata, mafanikio yametufuata. Nikiwa kwenye madhabahu ninatabiri nyota yako iwake, utajiri ukufuate katika jina la Yesu. Kwa mikono yako kuingie kitu. Aliyepoteza akili apewe akili ya kwenda juu. Haleluya. Unajua bila pesa iko magumu kumwabudu Mungu, iko vigumu. Na mimi naambia Wakristo, tutajua Ukristo wako siku unapata pesa. Pana kia kutudanganya danganya, nimeokoka na unaanza imba wimbo, nimeokoka na furahi. Sikia mpendwa, tutajua wakati utapata pesa na unaendelea kusimama imara, tunasema huyu ameokoka kweli. Nyota ikiwaka, pesa inatufuataka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, nilipojua siri hizi, nilianza maombi ya kumwambia Mungu, washa nyota, washa nyota, washa nyota. Ilifika kiwango kimoja Mungu akanibariki. Jamani, nilikuwa niko na gari usikie mpaka watu wakaanza niita Freemason. Kusema na hivi nilikuwa ningali natokea Nigeria, wakasema oh, ile mama vitu ya Nigeria ile. Nilikuwa nafanya nikivala blue natembea na gari ya blue. Nikivala red natembea na gari ya red. Nikivala white natembea na gari ya white. Bwana Yesu asifiwe. Sijui safari ya kwanza mlipokuja Bukavu, sijui kama nilikuwa na gari gani, sababu nimekataa hiyo maisha ya kuikala kuwa natembea na magari iko saa matatu. Inafaa unaingia kwenye gari unasikia jasho limekauka. Bwana Yesu asifiwe. Asiyekuwa na gari na mwachia upako wa gari katika jina la Yesu. Asiyekuwa na nyumba, Bwana akupe yako katika jina la Yesu. Nakataa hizi roho za kwenda na rate, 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 rate manyumba. You have to build yours. Receive it today in Jesus name. Mungu akusimamishie. Hivyo nasikia maombi hii leo, akupatie mtandao ya mtu mwenye ko British. Haleluya. Maana tuna Mungu anayewasha nyota. Nyota zikiwaka unaenda. Unajua omwe unione hivi na aka kamwili ka hivi, lakini uimagine sasa kijana alikuwa anazaliwa, nilikuwa na mwili aje? Nilikuwa na machafu ilikuwa hivi. Haleluya. Lakini sasa Mungu aliwasha nyota. Watu walikuwa wanafika mjini, wanasema jina ya mtu, mali ya mtu, utawala wa mtu havifanane na mwili wa mtu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka maliza mambo. Unajua, siku moja meya wa mji alikuwa mwanamemba wa kanisa. Siku moja ninamgongea, mzee, ninahitaji kukuona, nina haraka. Akaniambia, mchungaji, niko kwenye ofisi, njoo. Nikaenda nikafika kwenye ofisi, nikatia gari pembeni, nikaingia kwenye ofisi, nikakuta watu ni wengi, na kama baba sitajigonga gonga na watu. Nikamtumia SMS, nikamwambia niko hapa, nimefika. Akatuma protocol kuja kunitafuta. Protokole akajua mchungaji, askofu, bishop wa meya wa mji anapasha kuwa mrefu, wa mandevu ya meupe na tumbo ya kabambi. Mateso ya wenye haki ni mengi. Akakuya anaangalia, anarudia, anamwambia meya wa mji kusema pasta hayuko. Meya ananiandikia, baba, mbona wanasema hauko? Mimi nasema niko hapa, ninavala suti ya blue. Nilikuwa navala ya blue na chemise mweupe. Bana ule protokoli, rudi, iko kwa mlango, anavala vest ya blue na chemise nyeupe. Mbona chemise ndio nini kwa Kiswahili? Na shati nyeupe.
Basi akakuja akaniangalia tangu mguu kwenye kilole mpaka kwa kuna watu wanajua kudharau wengine. Akafanya ile ya Bobo Diouf. Mungu, unapokumbuka watu niongezee na mie urefu baba. Sasa mfupi leo ni problem. Mwili tangu ile siku nikasema never, nikaanza chungwa na maskari. Nasema nikiendelea hivi sitakosa burefu na nikose na askari wa kunichunga kwa maisha yangu. Nikaanza chungwa. Ukifika utanikuta tu ni maskari na bunduki kabisa. Na gari la kifahari. So unapita unataka basi hivi sikupataka mrefu bandami bako naniona. Unajua iko bahati mbaya kwa uko mfupi na hujue kusema. Utapotea. Utapotea. Bwana tusaidie. Nilipofika kwa ofisi ule jamani nimewaka, ananiuliza wewe pastor? Naambia ndio mimi huyu bishop. Akanibeba na mashaka. Mungu, viringisha aibu yetu. Unapobariki wengine utukumbuke na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Niko nasema ataviringisha aibu yako. Juma hili leo niko nafanya kiingilio. Tutaomba na tutaomba na tutaomba na tunaombaomba na tunaomba na kuomba na kuombaomba hadi tuhakikishe kwamba muujiza wa Bwana umetendeka. Nitoke hapa pana ushuhuda. Ndio maana siku ya pili ndio tutaanza. Siku ya tatu usije mwenyewe, leta mtu. Leta mtu akiwa mgonjwa mlete, akiwa mtu mwenye matatizo mlete, akiwa mtu mwenye kukosa faraja mlete. Sikia, nimalize katika kusema hivi. Kwetu pana mama mmoja. Yule mama akamtumikia Mungu vizuri. Na katika kumtumikia Mungu tukafurahi na huduma yake. Tukamtia akakuwa mama mchungaji, mama kiongozi wa mama kanisa. Kwa bahati mbaya, kumbe bwana yake ni mlevi. Mlevi. Kila siku alimtesa. Siku ya kwanza anampiga fimbo moja. Siku ya pili anampiga fimbo mbili. Siku ya tatu anampiga fimbo tatu. Siku ya nne fimbo nne. Naona bwana kosani wa Igoki huyu. Siku ya Mungu fimbo ngapi? Na huyu mama akakuwa mateso. Wanaona mwangalia, mbona mama kiongozi akukuya kuibada ya mama? Kwenda kumkuta sura inavimba, kumbe alipigwa. Maisha ikajaa aibu. Siku moja akasikia neno ya kwamba kuna Mungu anaiwasha nyota. Mungu mwenye akiwasha nyota heshima inaingia. Akatoa sadaka zake za zabibu. Akaanza kumuita Mungu, nimekataa madharau haya. Bwana, washa nyota yangu, heshima yako ifuatane pamoja na mimi. Siku moja maombi yake yakafika kwa Mungu. Mungu akasikia maombi yake, akatuma jibu ya spidi. Hiyo jibu siku ilikuja, mvua ikanyesha mingi. Watu wanaojua kwetu Bukavu ni nchi ya milima na kuna mifereji. Mfereji mmoja inaitwa kwa Kibonge, imeshafika kule. Manake ikijaa miti, mawe, ikikuta mtu, ikichukua mtu, hata maiti hawata iona. Na kumbe mume wake alienda kunywa pombe, amelewa na bulevi mingi, fasi moja panaitwa Nyamugo. Alakia anarudia na kwake ilikuwa Igoki. Na kutoka pale kwa Kibonge kulikuwa kilalo ya mti, bridge ya mti, njo ilibidi avuke. Na kwambia iko anakuja na maji iko mingi kwenda shuka, kutaka fika mwisho Avuke, kumbe udongo ulikuwa umelegea na mvua. Muti ikashuka, udongo ukashuka, watu wakalalamika, mtu anakufa naenda. Yeye alipoangalia chini, kwa neema kubwa tumekubaliwa na Mungu, kwa neema kubwa tupata kumtumikia. Sikia, hakuna mtu anaweza kututosha katika mikono ya Mungu. Usitie pointi kwenye story ya mtu na Mungu angali naandika. Sikia, kwa neema kubwa kabisa akaona mzizi ya mti. Sasa iko anashuka, njoo atabana mzizi. Iko naangalia chini gisi maji kwa nashuka. Anasema hapa nikiachilia ninakufa. Ninakwambia ulevi ikatoka mu 5 GB ikashuka mu 1 GB. Kuko watu wako wanakataa Yesu sababu hawayafikiwa wako mbili, kwa sababu ulevi itashuka. Wewe endelea kuomba tu, usijiue. Saa iko naangalia na bana, anaanza omba, Mungu wa bibi yangu, Mungu wa mama kiongozi, ninatubu dhambi zote, leo sitampigaka tena, ndaanza enda mkanisa, ndabatiziwa mkanisa, ukinitosha hapa. Na ile ndio maombi Mungu anapenda. Mungu akatuma wa malaika. Wale wa malaika walikuwa vijana wa mtaa. Vijana wakakuja wakamtupia kamba. Saa alikamata kamba, anaanza panda. Seko na panda, anaanza imba nyimbo za wokovu. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka. Na sa la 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 la. Jina la Yesu pewe sifa. Saa alitoka akafika nyumbani. Anafika nyumbani analalamika, mama papi. Mama papi anaangalia kwenye kalenda, anakuta siku ya 5. Manake fimbo sema basi. Mama papi anaenda lala chini ya kitanda. Kule chini ya kitanda kwenye alikuwa, njoo anakusikia mtu analalamika, bibi yangu njoo, sitakupiga tena, nilikuwa nakufa, nilikuwa navuka kilalo kwa kibonge, kilalo ikaanguka, njoo nilibana mzizi ya mti nikaanza tubu dhambi, unibebe kwa pastor anibatize, ninaacha ulevi leo. Tukabatiza yule mtu, ulevi ukatoka, nyota ya yule mama ikang'aa, akakuwa anaanza ingia mkanisa na mume wake. Mpendwa, Mungu wa mama papi awe Mungu wako, asikie machozi yako na kukutengenezea kiti cha heshima, akuandalie meza mbele ya maadui wako. Maana wanaomtumaini Bwana ni kama mlima Sayuni, hautatikisika. Imeandikwa, hata tujapopita katika lile bonde la uvuli wa mauti, Bwana yuko pamoja na sisi, hatutaogopa. Gongo na fimbo lake linatufariji, linatufariji, linatufariji. Simama kwa miguu. Raba sekeni robo sekeni, Mungu akubariki. Rai saile glory praite kele lori shakara basi ndoro sakai merebro.